Ya kuleta mabadiliko sehemu hii, na leo tumekuja hapa kupongeza sana hii initiative ya The Great Chepsaita Run, ndio imeleta faida haya yote ambayo tunaona leo. Leo tuko hapa kwa mpangilio, preparedness kwa sisi kwa tarehe 6 ambaye kutakuwa na mambo ya kukimbia hapa, na kama county government tumeitikia wito huu ya kufanya free medical camp pamoja na wahisani wengine MTRH na private hospitals wengi wengi wenye wako hapa, na tumesema ni heri kuwa na afya kwa sababu afya ni namba moja kwa kila kitu. Kwa ile nguzo yangu 10 niliweka agriculture ikuwe ya kwanza kwa sababu ya chakula, ya pili ni afya, kwa sababu sasa kuna itakufaidi nini ushibe na wewe ni mgonjwa. Na tumesema leo Faruk tumefanya kazi mzuri. Kuna watu wengi wamejitokeza leo kwa sababu hiyo tarehe 6 lazima ujue hali ya mwili yako. Hapa wenye watakimbia siku hiyo ambao watahusika sio watoto peke yao, hata wazee, hata wamama wazee tuliona last year, wamama wazee na wazee wale wenyewe ya miaka 70 na kwenda mbele, pia nao wanakimbia. Lazima wajue afya yao, hali ya mwili yao. Na tunasema leo kama Uasin Gishu government tumejitokeza, tuko na ambulance 3 hapa, tuko na madaktari 91, 91, tuko na wale health promoters 25, na pia tumesema hapa tutakaa hapa mpaka tarehe hiyo tarehe 6 ili tuhakikishe kwamba watu wetu wamejitokeza na wameshughulikiwa kiafya. Na Faruk ameongea neno ya maana kwamba we need a hospital yenyewe katikati kwa highway, because unajua sasa watu ya highway kwao hawajui wanatoka wapi na wanaenda wapi. Lakini hapa Uasin Gishu tumeweka hospitali ya Burnt Forest inaitwa Trauma Hospital, kwa sababu saa zingine ajali inatokea ukipita Nakuru, so hujui kama utarudi Nakuru ama unakuja Eldoret ama unaenda Eldama Ravine. So tumeinua hiyo hospitali yetu ya Sub County Hospital ya Burnt Forest ikue Trauma Hospital. Hapa pia tumeweka theater hapo, ICU na HDU outside MTRH tuko na hiyo kwa serikali ya Uasin Gishu ya ugatuzi. Na pia tumehakikisha kwamba wafanyikazi wetu wapate training ya maana, na si kila mtu ni daktari. Watu wetu wakiona mtu amevaa uniform wanajua ndio daktari, lakini hapa tumeonyesha kwamba kuna specialization kwa hizi madaktari ya macho, ya meno, ya kifua, ya wapi, ya pressure. Tumeona leo hapa, na mimi najua hii ni faida sana kwa watu wetu. Pia tunapoenda mbele, sisi kama county government tumeweka dawa ya kulast for 3 months, tunaenda mpaka mwezi wa pili, na tunashukuru sana KEMSA. This time KEMSA hawajatu let down. Every other time tukiprocure dawa kwa KEMSA hapo nyuma fill rate yao ilikuwa chini sana. Ukitaka dawa 100 out of 100 wanaleta 20 out of 100, so watu wanaumia tukingoja ile ingine. Lakini hii yenye tulifanya juzi, within 3 days wamerespond na wametupatia dawa. Hizi zahanati zetu zote kuna dawa inaenda mpaka February, na msikubali watu wanasema hakuna dawa. Kwa watu wengine dawa ni Panadol, wasipoona Panadol hiyo ingine yote si dawa. Lakini lazima pia wajue, wahamasishe kwamba kuna dawa ingine inaweza fanya kazi kama Panadol, ni painkiller, lakini jina haitwi Panadol. Kwa hivyo tunataka kuhakikisha kwamba Uasin Gishu tuko na afya. We have 138 facilities, na tungependa sana tuinue mahospitali zingine zikuwe referral hospitals within the wards. Ile ward moja kama iko na hospitali 3, 4, 5 mazahanati, tunataka moja ikuwe referral ya hizi kabla hatujaenda ile referral ya ukweli ya sub county ama ile ya MTRH. Na pia tunashukuru serikali kuu, Dr. Toro huko hapa, kwa sababu ya the new MTRH facility. It will be the biggest in the region. Hakuna kama hiyo ingine Afrika. Na yote iko inafanyika Uasin Gishu, Eldoret, mahali mimi ni governor. Kwa hivyo hiyo hospitali walilaunch juzi, hata mimi sijui vile itakuwa, lakini najua wagonjwa 2,000 wanaweza kulala safari moja. The second phase 2,000, watu 4,000. So watu watatoka nje ya Kenya kukuja, badala si kwenda India, watakuja Kenya. Na sio Kenya kila mahali Uasin Gishu, na sio kila kona Eldoret. Na Eldoret imekuwa city. Nataka tupongeze sana national government, mlikuja na Duale, CS na timu yenu mkalaunch. Kwa hivyo tunaweka afya mbele, tunaweka afya mbele. Na tunaambia watu wetu, tafadhali usiogope kujipima. Hata mimi nimejipima hapa leo, pressure yangu ilikuwa juu na sijui kwa nini na sijafanya kazi leo, nimetangatanga tu hapa. So usiseme kwa sababu wewe ni governor ama wewe uko na cheo fulani.
Hiyo ugonjwa uko sawa, enda ujipime. Na hata Faruk ameongea juu ya ukimwi na ngoja aende atangulie tuone vile inaenda na watu wengine, kwa sababu lazima tujue hali yetu ya mwili yetu, tujue kabisa pressure iko namna gani, tujue kama roho inakimbia mbio ama inaenda polepole, hiyo mambo ya heartbeat. Kwa hivyo naamini kwamba sisi tukienda mbele tunasonga. Tumeongea mambo ya SHA Uasin Gishu, tumeregister watu kufikia leo, hatujaongeza yenye inaendelea saa hii. Kufikia asubuhi leo tumeregister watu 575,000, 575 people wameregister kwa SHA. Na shida ya SHA ni kwamba sio watu wote wajiandikishi kwa SHA, wanaandika, lakini ikifika mahali pa kulipa wanasema ngoja kwanza, hii sijakuwa mgonjwa, ngoja nikuwe mgonjwa ndio nikuje nilipe. Wewe lipa saa hizi because hujui ugonjwa itatokea wapi lini na ni siku gani. Na kuna mfumo mingi unaweza lipa saa hiyo. Na tupongeze Mheshimiwa Faruk, amelipia watu tatu hapo. Yeye alikuwa na pesa kwa M-Pesa na mimi nilikuwa hawataki cash. Ukipeana cash tumezoea hii yetu ya cash unapea pea, lazima kuna kuwa na accountability. So wanalipa kwa mtandao kwa M-Pesa ili tuchunge watu ambao wanaweza kuenda na pesa ya watu. Kwa hivyo asante kwa kulipia wamama wazee watatu, na nimefurahi sana vile ulifanya. Hiyo sasa ni uongozi kamili. Kama unaweza kulipia mtu, hata mimi nimelipia wengine, kama unaweza kulipia mtu lipia. Usingoje, kwa sababu watu wetu wakiona tu lipa hapo wanasema ai, ngoja kwanza nikuwe mgonjwa nikuje. Nalipaje sasa na hata sisi sina dalili ya ugonjwa. So tukue tayari na tukubaliane kwamba SHA inafanya kazi. Tunapata ushuhuda mbalimbali ya watu ambao wanashukuru sana na kupongeza hii mfumo ya SHA na kupongeza president. Hii mambo yote ni president anafanya. Kwa hivyo tunashukuru sana rais ambaye ni mtoto wa nyumbani, ambaye ni jirani ya hapa. Yeye ametuletea mfumo ya medical cover yenye sisi wote hatukuwa najua. Na mimi najua tukienda mbele watafanikisha, wataimarisha mpaka ikuwe perfect. Ukifinya tu hivi SHA na maneno yako inakuwa sawa. Kwa hivyo tujitokeze sana. Nitangazie watu kutoka tabaka mbalimbali Kenya na nje ya Kenya kwamba tarehe 6 ni siku kuu sana kwa watu ambao wanakimbia. Na tumeambia watu to diversify mambo ya michezo. Kuna kukimbia, hiyo wanajulikana hapa Uasin Gishu kwamba sisi watu wa Uasin Gishu ni watu wa kukimbia, na kaunti ya Nandi na Elgeyo Marakwet. Lakini pia tunaweza badilisha, tujue ni nini ingine tunaweza kufanya. Hata kucheza mpira we can do it. Ama mnafikiria hatutacheza mpira? Juzi mwaka huu tulipata wamama wazee grannies ambao wamejifundisha mpira kutoka Moiben hapo Tembelio. Na juzi wakaanza tu kama mchezo mchezo, lakini walifaulu wakaenda kucheza ile ya kimataifa, na kimataifa yao walienda South Africa na wakacheza. Waliposhinda wazungu, walishinda Germany, walishinda France, sijui na timu gani, wakasema turudi nyumbani, bora tumeshinda wazungu, hiyo inatosha, turudi nyumbani. Na ni wazee, so lazima uobey hawa. Lakini wanatoa ushuhuda kwamba mambo ya rheumatism imetoka, mambo ya pressure, diabetes imetoka. So hatufanyi tu mchezo kwa sababu tunataka kupata pesa, tunafanya kwa sababu ya afya yetu. Hata kukimbia kesho juu on 6, kimbia tu kwa afya yako. Kama uko na blood pressure, kama uko na pressure kubwa kama yangu, tukimbia round moja tatu hivi, basi hiyo kitu inatoka. Kwa hivyo nataka niseme asanteni sana, tunakaribisha watu wote siku hiyo Uasin Gishu county government. Saizi kuna kitu inaitwa Kikoska. Staff wetu ameenda kucheza. Last year tulicheza Bungoma tukakuwa namba 2 Kenya. Nairobi tu walitushinda kwa sababu kuna mchezo mwingine kidogo kidogo ya watoto. Ingine sio inaitwa darts, sijui inaitwa nini hapa. Unasema toa hii jiwe weka hapa, ingine vitu yenye haina maana. Na tulishinda kwa mchezo wa kukula. Watu wetu hawajui kukula haraka. Hiyo tu ndio tulishindwa, lakini ingine yote hii tuko mbele.